Vitu vyote Bwana, unatawala katikati ya miungu yote, unatawala maisha yetu Bwana. Wewe Yesu unatawala, unatawala, umwaminifu, ndio Bwana hujatutoa tuwe mawindo kwa meno yao. Mwaminifu. Baba, Baba, wewe ni mwaminifu Bwana, kimbilio letu majira yote ni mwaminifu. Wewe acha tukuazimishe jioni ya leo, tuimbe sifa zako. Mtakatifu, mtakatifu. Mbinguni wanaona viti havifai kitu, wanainama mbele zako, wanasujudu, wanakuita wewe mtakatifu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, wastahili, unastahili. Ndio Bwana, katikati ya miungu yote unastahili, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, Mfalme wa wafalme, Mfalme wa wafalme, tawala Bwana, tawala mioyo yetu, uabudiwe, uabudiwe wewe mfalme wa falme. E Bwana, uabudiwe wewe. E Baba, e Baba, e Baba, Bwana uabudiwe wewe. Tunakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana, ninakusujudia wewe, ninatangaza ukuu wako wewe peke yako, wewe Mungu wetu, wewe uinuliwe, uinuliwe, uliyeinuliwa juu sana ukawavuta wengi waje kwako. Jioni ya leo uinuliwe, ujulikane Bwana ya kwamba Mungu wetu upo. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe wewe, uinuliwe wewe, yeye, uinuliwe wewe, unatawala. Ndio Bwana, tawala mahali hapa jioni ya leo, tawala nafsi zetu na roho zetu, tawala mioyo yetu Mungu, tawala utujaze kilicho cha kwako, tawala uondoe wageni ndani yetu walioingia bila nafasi. Ingia ndani ya mioyo yetu we Bwana, ututakase na utusafishe, ututakase na utuoshe, ututakase na damu yako Yesu ya ondoleo la dhambi, utupatanishe tena kwa siku nyingine mbele za Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu wa rehema, uliyetupa hali ya hewa nzuri, uliyetupa afya njema, uliyetupa ulinzi e Bwana, ukatupa na neema ya kufika mahali hapa. Acha tukuinue Bwana, tuseme unastahili, tuseme uinuliwe, tunasema utukuzwe, tunasema uabudiwe. Wewe uliye makimbilio yetu, usiyetutoa tuwe mawindo kwa meno yao walioinuka, hata kama umetuficha kwa macho ya damu na nyama, lakini rohoni umetupigania vita. Ndio maana ulisema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Jehova, jina lako litukuzwe. Umetukingia hatari na misiba. Acha tukushukuru we Bwana, umetupa neema tena ya siku ya nne mahali hapa. Kila siku tunakuona kwa jinsi unavyojifunua kwa kiwango cha tofauti kuliko sisi tunavyotegemea. Unaleta majibu ya kila mmoja mmoja kulingana na uhitaji wake, unamponya mmoja mmoja kulingana na uhitaji wake. Baba, asante katika jina la Yesu. Hakika neno lako Lakini Bwana, siku ya leo na wiki hii, Mungu umetuona katika mtaa wa Kwembe kwenye madhabahu hii, ulipoachilia neno lako kwa ajili ya mtumishi wako, ukamtuma alilete kwetu. Mungu asante, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ndiposa Baba tunanyenyekea kwako, pamoja nayo uliyotutendea, lakini wanadamu hatujaacha kukutenda mabaya, kuwaza mabaya.
Alitufanyia Bwana, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Kwa neno lake Baba Mungu, kwa neno lake Bwana nalijiona mimi mwovu, nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu wetu, kwa neno lake Bwana Mungu. Nilijiona mimi mwovu, nilijiona mimi, nikageukia msalaba na kutubu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Hiyo neema bure, neema bure na neema, msamaha nalo, msamaha nalo nilipewa. Ndipo Bwana aliponifungua kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari. Hiyo neema, neema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, nilipewa ya Yesu. Ndipo Bwana Yesu aliponifungua kwa Kalvari. Hiyo neema bure, neema bure na neema. Msamaha wa dhambi zangu nilipata, msamaha wa kukombolewa kutoka dhambini, msamaha wa kukombolewa kutoka mautini nilipewa. Ndipo Yesu kwa Kalvari. Ndiyo Bwana, acha tukuabudu, tukuinue, ya kwamba ulituokoa kutoka Kalvari kwa sababu ya msalaba huu peke yako Bwana. Hatuna Mungu mwingine bali tuna wewe. Damu yako iliyomwagika ndiyo iliyotuweka huru mpaka sasa, iliyotulipia madeni, iliyotufanya tuwe wana katika pendo lako. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alinipenda Yesu akaingia gharama,